Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui amesema wanaendelea na mapambano dhidi ya UKIMWI kwa kutoa taaluma na kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuhakikisha wanamaliza maambukizi ya virusi hivyo. Akizungumza katika kikao maalum cha pamoja na shirika la DKT Tanzania International cha utoaji wa elimu kwa jamii dhidi ya mapambano ya UKIMWI kwa Zanzibar kwa mbio za baiskeli katika ukumbi wa hoteli ya Park Hyatt ya mjini Zanzibar, amesema katika mapambano hayo taaluma ni muhimu kwani itasaidia jamii kuweza kujikinga na maambukizi hayo.
Tumefurahi kupata wenzetu wa DKT ambao wamekuja purposely kuja kufanya program ya sports. Ni baskeli, watakwenda kwa baskeli kutoka Mji Mkongwe kesho asubuhi, kutoka Marumaru mpaka Nungwi, baadaye Nungwi mpaka Uroa. Uroa watakuja tena after 3 days watakuwa washafika hapa mjini tena Stone Town. Kazi kubwa hapa sio tu sports, lakini vile vile kutoa taaluma kwa wananchi wetu masuala mazima ya kujikinga na maradhi ya UKIMWI au HIV AIDS, lakini vile vile kushughulika na masuala mazima ya afya kwa mama na watoto. Kwetu sisi hapa Zanzibar, hasa kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, tunahisi ni swala muhimu sana, na sisi tunalipa baraka zote kwamba litaweza kusaidia kufanya ile kazi ambayo sisi tunafanya ya kutoa taaluma kwa wananchi wetu kwenye masuala ya afya, kujikinga na maradhi ya UKIMWI, kujikinga na maradhi ambayo kwamba yanaweza kujikinga. Kwa hivyo kazi wanaifanya kuanzia kesho. Sisi tumefurahi sana katika kikao hichi, tumeridhika sana na mpango huu, na tunaombea kila la kheri, na kesho asubuhi nitakuwa nao, na siku atakaporudi nitakuja kuwapokea inshallah. Hali ya UKIMWI Zanzibar si mbaya, kwa sababu elimu imetolewa nyingi na sasa hivi maambukizo yamepungua sana, lakini bado yapo.
Kwa upande wa Waziri wa Elimu, Mafunzo ya Amali Zanzibar, Simai Mohamed Said amesema ni vyema kuwepo kwa mashirikiano baina ya jamii na serikali katika kuhakikisha wanamaliza mapambano ya magonjwa yote hatarishi yanayorudisha nyuma maendeleo ya taifa.
Lakini pia tunahitaji jamii pia lazima ishirikiane na sisi katika kuwalea watoto. Yote ambayo tunayozungumza katika kupambana vita dhidi ya UKIMWI na magonjwa mengine yote ambayo ni sugu, nafikiri waziri ataweza kuyataja. Lazima pia sisi kama serikali ni pamoja na wazazi na walezi tuna nafasi yetu katika kuelimisha. Kuna magonjwa inabidi huwezi kuambukia nao, kama mfano malaria, inabidi kinga yake, inabidi kinga zimasikia kuna sindano waziri, chanjo.
Nasikia.
Lakini kujipaka madawa. Lakini kuna magonjwa ambayo tunaweza sisi kama wananchi tukapambana nayo. UKIMWI ni mmoja wao. Lakini magonjwa kama kensa ni magonjwa ambayo yakisha kufika pahala, na kwa Waswahili wanasema ndio nitolee tena, imetoka. Una njia. Lakini kuna magonjwa tunaweza tukapambana nao. Na UKIMWI ni janga kwa kweli. Sema hatulijui kwa sababu sasa hivi tunaishi nalo kwa sababu watu wengi bado wanatumia madawa. Kwa hiyo wanasema wale wadudu sijui kisayansi wanakuwa suppressed. Kwa hiyo maambukizi labda yanapungua, lakini hatuwezi kujua kwamba UKIMWI mtu anao hana kama hajapima. Kwa kwanza kuhakikisha kwamba kila tarehe 1 Disemba kampeni zinaendelea za kitaifa, lakini pia kampeni ziendelee kila siku, kila mahali, ili watoto wetu tuweze kushindana na janga hili. Kwa hiyo mimi baada ya maelezo haya machache nikushukuruni tena, na tunaunga mkono juhudi ambazo mtakazofanya.
Mkurugenzi mtendaji wa DKT Tanzania International alikuwa na haya ya kusema.
Influencing campaign where our influencers are advocating to the youth that they should be safe if they're having any casual encounters. And obviously with HIV AIDS still being the epidemic, sorry, the pandemic that it is, it seems to have taken a backseat in many, many countries and also in Tanzania. So we just want to bring that awareness to the table and also make people aware of the products that we offer so that they know what their choices are. We're not advocating that everybody go crazy, but if they are going to do something, let's do it safely so that they, and responsibly. We have registered a number of our products with the Zanzibar Medicines Devices Authority.
Mbio hizo za baiskeli 2022 zinatarajiwa kuanza siku ya kesho eneo la hoteli ya Marumaru. Mbio hizo za baiskeli 2022 zinatarajiwa kuanza siku ya kesho eneo la hoteli ya Marumaru na kumalizia Nungwi mkoa wa Kaskazini. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.